Leo tumeitana kuwapa taarifa. Tumepokea tishio kwa njia ya mtandao kwamba Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA wilaya ya Geita kwamba wana mpango wa kufanya maandamano kushinikiza spika awaondoe wabunge 19 pale bungeni, kwamba hawako kihalali na kwamba wanakusudia kufanya maandamano yasiyo na kikomo wakianzia Geita, wilaya ya Chato na kuja mkoani Dodoma. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linasema maandamano hayo ni haramu na hayana nguvu za kisheria. Yamevunja kifungu cha 43 kifungu kidogo cha kwanza A, B na kifungu cha 3, lakini pia kifungu cha 4, lakini pia wamevunja kifungu cha 44 cha sheria za huduma za polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2002. Tunawataka wananchi wayapuuze, hayana maana yoyote. Katika matisho yao tunawaambia hawa ni akina mama. Nasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na kamanda wa Dodoma. Tunawataka wapuuze, waachane na maandamano hayo, hayana manufaa kwa nchi wala kwa wananchi. Tunasema kama wanataka kujifunza wajiandae, waje na madaftari na kompyuta, waandike notes ili kusudi kile watakachokipata huku wakawafundishe wenzao kule Geita na watu wengine walio nyuma yao waliowatuma. Somo watakalolipata wakalifundishe kwa wale waliowatuma na wao wenyewe. Kwa hiyo tunasema vitisho hivyo vya kusema watavaa kombati nyeusi, si kanga kaki, au waje na bukta. Tutakuwa na mazoezi ya masafa mafupi, maana watatoka jasho, tutawaandalia maji ya kuoga, wakitaka ya baridi ya moto watayapata. Sisi tunawasubiri hapa. Kwa hiyo mambo ya kusema watavaa hivi, sisi waje tu wapate somo hapa Dodoma. Lakini pia kuna lugha za hovyo, lugha za kinyaa, kuwaita wenzao kina mama wenzao kwamba ni COVID-19. Hiyo ni mbaya. Sisi waje tuwape chanjo. Dodoma tutawapa chanjo. Kwa hiyo tunasema, ndugu waandishi wa habari, swala la wabunge kuwepo bungeni ni swala la kisheria. Kama kuna malalamiko yote yanahusu kisheria, waende mahakamani au watafute njia za kisheria, sio kumtapa spika kupitia kwa waandishi wa habari. Wala spika hazungumzi na waandishi wa habari, anazungumza akiwa bungeni. Kwa tunarudia, maandamano yapuuzwe na yako kinyume cha sheria na ni haramu. Sheria inawataka watoe taarifa kwa mkuu wa polisi wa wilaya kama anakusudia kufanya maandamano. Taarifa hiyo hatunayo mpaka sasa. Kwa hiyo tunasema
Hakuna wasiwasi tena. Ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako. Chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama. Pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 07. Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku.
Global TV inamkaribisha mtu yoyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.